Imekuwa panda shuka kwa jamii hii ya mtaa wa Kariobangi jijini Nairobi tangu wafurushwe walikokuwa wakikaa miezi 7 iliyopita.
Millions of Kenyans continue to live in poverty with no food, clean water, or access to healthcare in the midst of a global COVID-19 pandemic.
The rule of law is being undermined. The right to housing is violated routinely, as we have heard today from our compatriots living in Kariobangi.
Watetezi wa haki za kibinadamu wakiongozwa na kundi la Kongamano la Mageuzi wakitumia fursa ya kuadhimisha siku ya haki za binadamu kuwatetea walioathirika na bomoa bomoa hiyo.
Ni high time sisi kama Wakenya tusimame na kusimama na katiba ambayo sisi wenyewe tulipigia kura na tukasema hii ndio ile instrument ama ndio weapon ambayo itakuwa inatuongoza.
Esther Wanjiku Gitau angali na kumbukumbu za yaliyomfika usiku wa tukio, japo ni taswira ambayo inampa jakamoyo kila anapoikumbuka.
Ikakuja ikabomolewa, ikapigwa kabisa, na tukapigwa na tear gas tukaondoka. Hata macho yangu hayoni vizuri, sababu nasikia uchungu kama ile nilisikia ya tear gas bado iko.
Mama huyo wa watoto wawili anasema hakuna kilichosazwa wakati wa kufurushwa. Kwa sasa amesitiriwa kwa muda na mhisani.
Nasaliwa hapa na mimi si pande ingine, hata sijui kwingine, najua kule nilipomolewa.
Wengi wa waathiriwa wamesalia kuhangaika wakirai serikali na wahisani kuwajulia hali. Na ulimwengu unapoadhimisha siku ya kimataifa ya haki za kibinadamu, ni dhahiri kuwa Wakenya wengi hususan wanaoishi katika mitaa ya mabanda wanapitia changamoto si haba, hususan katika kupata haki zao za kimsingi. Nixon Kisaka, Runinga K24 kutoka Kariobangi, Nairobi County.